Anazungumza, utafikiri anazungumza mtu fulani, anazungumza Pastor Chris, hata movement. Jamani, utandawazi wengi hatuko vile tulivyo. Nataka kusema wote hao wanaweza kuwa sahihi, kwa sababu utandawazi ni mambo mengi tofauti kwa watu. Watu wanauelewa tofauti kuhusu utandawazi kwa sababu ya taswira na uzoefu unaotofautiana pia. Wataalamu pia wanaweza kutofautiana katika kueleza utandawazi kwa sababu ni mada yenye mambo mengi yanayoingiliana, ni mengi. Labda tunaweza kuanza kufikiria utandawazi kama mchakato. Sijui mchakato ni Kiswahili kizuri, process. Sijui mchakato, maana watu wengine wanasema mchakato ni vitu vya maji maji, na sijui kama kuna Kiswahili kizuri. Tufikirie hivi, unawasababisha watu duniani kuunganishwa, kushirikiana na kutegemeana. Tutazame kidogo uchumi na mwelekeo wa kijamii na mifumo ya kisiasa inavyoathiriwa na utandawazi. Hebu tutazame kidogo hiyo mwelekeo wa uchumi. Hapo kuna maswali. Je, huwa unanunua vitu vilivyotoka nchi zingine? Huwa unanunua? Halo, huwa unanunua? Je, wewe au ndugu yako mnaweza kufanya biashara inayovuka mpaka wa nchi yako? Inafanyika? Ndio. Kuna watu wanaofanya biashara hizo katika maeneo yako? Jibu ni hakuna namna. Nguo unazovaa, angalia lebo, itaonyesha sio ya hapo. Nguo za hapo unazidharau kama nini, lakini Japan, Malaysia ndio nguo ambazo zimetoka sasa. China zetu na visuruali ya bei yao, visuruali vile, basi na sisi tunalazimisha hiyo visuruali tunavaa. Unaona? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usipovivaa hivi unaonekana bado una matatizo. Bado. Na hamna namna. Ndio zinazotangazwa sana. Mwelekeo wa kijamii. Je, huwa unasikiliza muziki, nyimbo zilizotungwa na wasanii wa kimataifa? Unasikiliza? Halo, huwa unasikiliza? No way, huwezi kukwepa. Je, unatazama TV pamoja na picha zilizotengenezwa nchi nyingine?
Ndio.
Je, huwa unavaa nguo zilizotengenezwa nchi nyingine? Na inawezekana huna hata moja ya nchi yako nguo. Huna.
Katika Tanzania.
Mwelekeo wa kisiasa. Je, wawakilishi kisiasa hawajaathiriwa na ushawishi unaotokana na shinikizo la kimataifa au mikataba wanayoisaini haina shinikizo ama ushawishi wa kimataifa?
Ipo.
Je, wawakilishi wenu kisiasa huwa wanatoa misaada ya kibinadamu yanapotokea majanga duniani kwa niaba yenu? Kunatokea shida Zimbabwe, tunapeleka msaada na wanapokea. Bwana Yesu atusaidie. Nataka uone tu hayo maeneo wakati tunaendelea. Hebu tuendelee tena kidogo. Jinsi utandawazi unavyoathiri mambo yahusuyo uchumi katika maisha. Hapa tunaangalia mifano michache ya utandawazi na uchumi. Jambo hili litakupa nafasi ya kufikiri ni kwa kiasi gani utandawazi una ushawishi katika maisha yako. Tutazame hilo alafu tuone kidogo. Naomba tuendelee. Biashara za kimataifa. Pamoja na kwamba watu wanaishi katika jamii fulani, pia hujihusisha katika biashara na nchi za nje kwa kutumia elimu yao na ujuzi wao katika mambo ya uchumi. Wananunua mahitaji yao kutoka nchi za nje. Sasa kuna maswali. Je, huwa unanunua vitu kutoka nchi za nje? Tumesema ndio. Ni mpaka hapo utakapoamua kununua nguo zilizotengenezwa katika nchi yako tu ndipo hutavaa nguo za kutoka nchi za nje. Utaweza? Kwa maana halisi inawezekana
Inawezekana.
kwamba leo tuvae nguo za nchi yetu tu, itawezekana?
Ndio.
Inawezekana?
Ndio.
Kwenye utandawazi inawezekana?
Kwa kuthibitisha hilo, nimesema angalia lebo hata ya nguo zako, nguo ulizovaa, utaona.